Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Leo ni Januari 14, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Naitwa Babu Ale. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Meza ya magazeti tunaangazia vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani leo vimeandika nini zaidi, na leo tuko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo, ukurasa michezo na burudani. Magazeti mawili, lakini gazeti moja Mwanasport ni gazeti la michezo, kikubwa zikiangaziwa zaidi fainali za AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast, tetesi za usajili kwa dirisha dogo hapa nyumbani bado likiwa linazungumziwa zaidi. Mbali na hapo pia fainali kombe la Mapinduzi Cup ambayo imechezwa siku ya jana na Simba kupoteza huo mchezo, Mlandege wanatetea ubingwa wao tena kwa msimu huu. Mwanasport katakiwa michezo na burudani leo Januari 14, 2024, bila kupoteza muda linasema kwamba usajili Simba Mo aachiwa msala, usajili Simba Mo aachiwa msala, Mlandege aweka rekodi ya twa ubingwa ngoma Shujaa Mapinduzi, ngoma Shujaa Mapinduzi. Ukurasa wa pili una habari kiundani zaidi. 1-0 matokeo ya mechi ya jana, Mlandege wakiweza kuwafundisha tunaweza kusema soka la visiwani Zanzibar Simba Sports Club ambao walikuwa na matumaini makubwa sana ya kupata ubingwa, na tumeona mitandaoni kupitia mitandao ya kijamii utani mbalimbali wa jadi ukiwa unaendelea, Simba Sports Club wakiwa wanataniwa na vitu kama hivyo, lakini ndio soka letu la Tanzania vile ambavyo linaendelea. Lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans anasema kwamba Pacome yao waliamsha Yanga, Pacome yao waliamsha Yanga, Gamondi bado Azam Sports Federation Cup 2 atoa msimamo. Gamondi bado Azam Sports Federation Cup 2 atoa msimamo. Undani wa habari hiyo unapatikana ndani ya nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Mtibwa ya nasa kitasa kipya, Mtibwa ya nasa kitasa kipya, EFFC hiyo Arachuga, EFFC hiyo Arachuga ndio habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport. Kivipi tena EF Arachuga? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini pia Jumapili kwenye EPL ratiba inaonekana ni kwamba Manchester United versus Tottenham saa 1 usiku Old Trafford, Manchester ikiwa uwanja wa nyumbani. Ratiba kimataifa zaidi ligi kuu ya Uingereza. Kule AFCON Ivory Coast mambo ni moto, linasema mambo ni moto. Tunaona ratiba hapo, baadhi ya mechi ambazo zitachezwa. Nigeria watapiga na Guinea, lakini pia Misri na Msumbiji. Tunaona pia mechi inachezwa pale Ghana, watacheza na Cape Verde. Hizo ni mechi timu yetu ya taifa pia tutaishuhudia katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo hivyo ni kuwa tayari tu kuisapoti timu ya taifa kwa aina yoyote ile. Sasa gazeti Mwanaspoti leo tunamaliza nalo hivyo likiwa lina vichwa vya habari kadhaa, tetesi za usajili kwa nazungumziwa pia upande wa Dar es Salaam Young Africans yao Pacome kuimarisha viwango, usajili Simba, tetesi ya usajili, lakini pia fainali kombe la Mapinduzi, bila kusahau pia AFCON. Kunako gazeti Nipashe siku hii ya leo ikiwa ni Januari 14, 2024 linasema kwamba Gamondi kuchukua uamuzi mzito Yanga. Gamondi kuchukua uamuzi mzito Yanga ni baada ya kufanya tathmini ya kikosi chake, asema malengo yanatimia. Ni baada ya kufanya tathmini ya kikosi chake, asema kwamba malengo yatimia. Ngoma sasa andaliwa mkataba mpya Simba. Ngoma sasa andaliwa mkataba mpya Simba. Ni nakala ya gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma una habari hapo hapo. Kamata nakala ya gazeti Nipashe ukurasa wa michezo na burudani utakupatia habari hiyo kamili leo ikiwa ni Januari 14, 2024. Haaland kuikosa Januari yote. Haaland kuikosa Januari yote ni nakala ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Tukimaliza gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo ikiwa leo ni Januari 14, 2024 linasema kwamba Kenya yaiunga mkono Taifa Stars. Kenya yaiunga mkono Stars AFCON. Ni habari ambayo inaonekana hapo, na jana kupitia mitandao ya kijamii tuliona Kenya akiwa na support hii, na kuna habari nyingine zikisema kwamba TV mashirika ya utangazaji pale Kenya yanasapoti Taifa Stars kwamba mechi hizi zitaonyeshwa Bure kabisa pale kwao. Na tunafahamu timu ya taifa, Taifa Stars, ni timu ambayo kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ndio timu ambayo inawakilisha kwa Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na Rwanda. Ukisema Afrika Mashariki na Kati, basi inaongezeka na DRC Congo. Lakini ndio timu ya taifa ambayo inatazamwa kwa macho yote, tukiona pia kutoka Uganda mchezaji ambaye anakipiga hapa kwenye ligi kuu ya Tanzania, Tanzania Bara, Khalid Aucho akisupport kwa kuvaa jezi ya Taifa Stars. Kwa hiyo tuiombee kila laheri timu yetu ya Taifa Stars. Benchika ataka mshambuliaji Simba. Benchika ataka mshambuliaji Simba. Ni nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Yanga warejea mazoezini da, Yanga warejea mazoezini da. Lakini pia habari ya burudani inasema Bella kuzindua album Ameiona. Bella ya kuzindua album ya Ameiona, ukurasa 21 una habari kamili. Bondia Masudi ajibu mapigo ya mpinzani wake, ukurasa 23 una habari kamili. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye meza ya magazeti. Gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe yakiwa yamepambwa na vichwa vya habari vya michezo. Magazeti mawili Nipashe na gazeti Habari Leo ikiwa kwenye peji ya nyuma ya habari za burudani na michezo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa habari mbalimbali, tetesi za usajili, wachambuzi mahiri sana utawapata hapa hapa kwa msimu huu wa mwaka 2024. Pia tangaza nasi kupitia peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter, mbali na hapo kupitia channel yetu ya YouTube kwa bei nafuu sana hivi sasa. Fika ofisini kwetu Kigamboni, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya mawasiliano zaidi. Na pia tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Inapokea pia wahamiaji. Interview zimeanza kufanyika kila siku saa 3 kamili asubuhi pale shuleni Kibaha, kasoro siku ya Jumapili tu, kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Shule ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kabisa kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100%. Pia wanatoa elimu ya ziada kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri anapomaliza masomo yake ya sekondari. Ni knowledge ya ziada. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Watembelee kupitia website ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.